Praise God, hallelujah. Elijah, see how wise he was.
Eliya, ona alivyokuwa na hekima kiasi gani.
He did not just go somewhere to preach
Hakwenda kuhubiri
because he was full of the Holy Spirit.
kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
He was not going somewhere to preach in the mountain about you, prophet of Baal.
Hakuwa anaenda mahali kuhubiri kwenye milima kwa habari ya enyi manabii wa Baali, ninyi ninyi ninyi.
You. No.
Hapana.
He said he went to them.
Alisema aliwaendea.
He went to them.
Aliwaendea.
Na kuna watu wanafikiri manabii wa Baali waliinuka tu kama nabii. No, they were a prophet like me.
Walikuwa ni manabii kama mimi,
But they were deceived with money.
lakini walidanganyika kwa fedha.
I've been deceived by money. They started following the instruction of the Jezebel.
Baada ya kudanganyika na fedha, wakaanza kufuata maelekezo ya Yezebeli.
Praise hallelujah. You know when money grab your heart.
Unajua pesa kisha ukamata moyo wako.
So now you be led by the instruction of the man, not God.
Kwa hiyo sasa unaanza kupata maelekezo kwa mtu na sio kwa Roho Mtakatifu.
I mean, a leader may tell you,
Namaanisha kiongozi anaweza akakwambia
come at, I'm in Arusha.
njoo Arusha.
I'm sick, come to pray for me. Because he was giving you money. Every time you meet with him, 20 million,
Kwa sababu anakupatia fedha na kila ukikutana naye anakupa labda milioni 20, milioni 10, milioni 50.
10 million, 50 million. You know, when we go to pray for him,
Unajua tu nikienda kumwombea na milioni 100.
100 million. It's here, inside here.
Iko kwenye ufahamu hapa.
It's clicking. Pa, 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 pa. Holy Spirit say, don't go.
Roho Mtakatifu anakuambia usiende.
I'm going.
Anasema hapana, naenda kwa huyu mtu.
This man, when I just went to greet to just him, when he can visit 10 million.
Nikiendaga tu kumsalimia ananipa hata milioni 10.
If I go to Arusha, he's sick.
Na sasa ameniita Arusha na anaumwa.
100 million.
Milioni 100 hiyo.
So he became to follow his own way.
Kwa hiyo anaanza kuzifuata njia zake mwenyewe.
He started bringing a prophet of the Mammon.
Anaanza kuwa nabii wa Mungu pesa.
Because to be a prophet from God, you must learn and do everything according to what instructed.
Kwa sababu kuwa nabii wa Mungu lazima ujifunze na kukubali kufuata kila anachokuambia ukifanya.
So when Elijah,
Kwa hiyo Eliya,
so you don't conclude, yeah, Nabii wa Baali. Are you sure he's a prophet of Baal?
je, una uhakika kwamba walikuwa manabii wa Baali?
Are you sure that you are pointing is the prophet of Baal?
Je, wewe una uhakika wewe unamnyoshia kidole ni nabii wa Baali?
You have the discernment of the Spirit.
Je, una uwezo wa kupambanua roho?
Elijah, he went because he knew
Eliya alikwenda kwa sababu alijua.
they were. That's why he said, all of them, they bow to Baal.
Ndio maana akawaambia wote wamemsujudia Baali.
He said it, Elijah. Oh, meaning they were true prophets.
Alisema maana yake walikuwa ni manabii wa kweli.
It's only me, I refuse.
Ni mimi tu nimekataa.
So not because they are not a true prophet,
Si kwa sababu wao sio manabii wa kweli, walikuwa ni manabii wa kweli, manabii wa kweli,
they were true prophet. True prophet. But they went to bow to Baal.
lakini walimsujudia Baali.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
Do you know money?
Unaijua fedha eh?
Eh? Unaweza kuwa una mfungo wa wiki nzima labda kavu, lakini siku ya nne ukaambiwa njoo uchukue, kuna hela yako unaodai hapa, mimi nasafiri na kwenda nje na hela yako milioni 50 njoo uchukue. Na kuja sasa hivi. Inaitwa accident.
Hiyo inaitwa ajali.
Kwa utaangalia ni mfungo au hela. Ulikuwa umepiga magoti hivi, imeingia message ntenti, unasema Roho Mtakatifu nisaidie niende nikachukue hela. Unaamka unasema Roho Mtakatifu nisaidie niende. Huku unafanyeje? Una not listening.
Au msikilizi.
Huku unaenda. So Elijah, he knows it.
Kwa hiyo Eliya alifahamu hilo,
He went to them.
akawaendea.
He did not go somewhere to condemn them, to judge them.
Hakwenda mahali pengine ili awahukumu.
No, he went to them because they was a prophet like him.
Aliwaendea kwa sababu walikuwa ni manabii kama alivyo yeye, lakini walipoteza kweli kwa sababu ya fedha.
But they lost the truth because, and they had money.
Na hiyo fedha kweli walikuwa nayo.
Remember, it them they give him a cow to sacrifice.
Wao ndio waliompatia Eliya ng'ombe kwa ajili ya kutoa sadaka.
But Elijah, he accepted because he wanted them to be out from their wrong way.
Lakini Eliya alikubali kwa sababu alitaka waachane na njia zao ovu,
They must remember God where he took them from.
wakumbuke Mungu aliwatoa wapi.
Sasa sio wewe tu unaishia tu manabii wale, manabii wa Baali, maana hata hujui maana manabii wa Baali wako wapi. Hakuna nabii ambaye ni nabii wa Baali. Wao walikuwa ni manabii wa Mungu, Wakaiacha njia ya Mungu, wakafuata Mungu Baali kwa sababu ya nini? Ya pesa. You say, wale, sio wa Mungu wa Baali. No, Elijah, he knew that this is the prophet from God.
Elia alijua kwamba hao ni manabii kutoka kwa Mungu.
But now they are worshiping Baal because of money.
Lakini sasa wanamwabudu Baali kwa sababu ya fedha.
Praise, but you just read the Bible. Manabii wa Baali, manabii. There's no prophet of Baal.
Hakuna manabii wa Baali.
They were prophet from God.
Kuna manabii kutoka kwa Mungu.
That's why Elijah is saying,
Ndio maana Elia akasema, Mungu, manabii wako wote, manabii wako wote wamemsujudia Baali.
God, all your prophet, do you get all your prophet? They bow to Baal. All your prophet, it's only me.
Manabii wako ni mimi tu peke yangu.
God said, it's not only you.
Mungu akamwambia, sio wewe tu, si wewe tu, kuna wengine pia sijawafunua kwako,
Not only you. There are some others. I did not reveal them to you. So you are here, your mouth, you're here. Nabii wa Baali, yule ni nabii wa Baali kabisa yule. Nabii, you don't know.
hata hujui.
He did not say, Elijah did not say manabii. He said, God, all your prophet,
Elia alisema, Mungu, manabii wako wote
they bow to Baal.
wamemsujudia Baali, ni mimi tu.
It's only me. God says, not only you.
Mungu akamwambia, hapana, sio wewe tu, kuna wengine wapo hawajamsujudia Baali,
There are others. They are there. They don't bow to Baal. Lakini wewe, ni manabii ambao ni uzao wa Baali. Baali hana uzao. They were from God.
walikuwa wa Mungu.
Elijah, he went them
Elia alitaka
to turn them to come out from being a slave of money.
awageuze watoke kutoka katika hali ya utumwa wa fedha.
All of us, we know even King Nebuchadnezzar.
Sisi sote tunafahamu hata mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme, si ndio?
He was a king, right? He was a king.
Alikuwa mfalme kutoka wapi?
From where? From God or devil?
Kutoka kwa Mungu au kwa shetani?
From God. He was a king.
Alikuwa ni mfalme,
He was given his kingdom by God.
alipewa ufalme wake na Mungu.
But the Bible is telling us he was a great king.
Lakini Biblia inatuambia alikuwa ni mfalme mkuu, alikuwa na fedha, alikuwa anaheshimika.
He has a money. He was respected. But money makes them to make him to create the idol.
Lakini fedha ilimfanya atengeneze sanamu, aiabudu sanamu.
To worship the idol. But he was not from God.
Lakini je, hakuwa ametoka kwa Mungu?
But it's only God he punished him.
Ni Mungu peke yake ndiye aliyemhukumu.
He punished him.
Alimhukumu, baada ya kumhukumu akamhuisha tena na kumuinua.
After punishing him, he restored him again. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Even if a person is worshiping idol,
Hata kama mtu anaabudu sanamu, usimnyoshe kidole.
don't point a finger. You don't know the love of God upon that person.
Haujui upendo wa Mungu juu ya maisha ya huyo mtu.
You don't know the love of God upon that person.
Haujui upendo wa Mungu juu ya huyo mtu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It's only God who can punish a man and he can restore a man, because the love of God is unconditional love.
Ni Mungu tu anaweza kumhukumu mtu na akamuisha tena, kwa sababu upendo wa Mungu ni upendo usio na masharti.
So don't judge anyone because you're a Christian.
Kwa hiyo usimkatae mtu yeyote kwa sababu ni Mkristo.
No, no, no. Pray for one another.
Ombeaneni ninyi kwa ninyi.
Okay, somebody is a fake prophet. It's okay.
Aya, fulani ni nabii wa uongo, sawa?
It is true, he's a fake prophet, according to your spirit inside.
Ni kweli ni nabii wa uongo kulingana na jinsi unavyosema wewe.
Did you went to that prophet?
Je, uliwahi umemwendea huyo nabii?
Elijah went.
Elia yeye alikwenda
After seeing the prophet of God went to bow to Baal,
baada ya kuona manabii wa Mungu wamemsujudia Baali,
he went to them.
aliwaendea, wakawa na mazungumzo.
They had conversation. Did you have conversation with any prophet or apostle?
Je, wewe umepata mazungumzo na nabii yoyote au mtume yeyote au mchungaji yeyote?
Or any pastor? Did you have conversation?
Je, umefanya mazungumzo?
You went.
Je, umeenda?
Because Holy Spirit inside you, if we review somebody who is doing it wrong,
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako kama amekufunulia kwamba kuna mtu anakosea, atakutuma wewe uende kwa huyo mtu uzungumze naye.
he will send you to that person to talk to him. It may be true Holy Spirit, he told you
Inawezekana ni kweli Roho Mtakatifu amekwambia
maybe that person is doing so and so is a fake.
kwamba huyo mtu anafanya hivi na hivi na hivi, sio sahihi, ni sawa.
Right? But if the Holy Spirit is speaking you,
Lakini kama Roho Mtakatifu amesema na wewe, tutajua
we know the message of the Holy Spirit is to change,
ujumbe wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kubadilisha, ni kusaidia.
is to help. Go to that person like the way
Nenda kwa huyo mtu kama jinsi, kama ambavyo Elia aliwaendea manabii wa Baali,
Elijah, he went to the prophet of Baal. He reviewed, he said, this God that you left is the true God.
akawaambia kwamba huyu Mungu mliyemwacha ni Mungu wa kweli.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He said, after God to answer by fire,
Anasema baada ya Mungu kujibu kwa moto, wakageuza njia zao,
they turned their way. He said, truly, the God of Elijah is a true God.
wakasema hakika Mungu wa Elia ndiye Mungu wa kweli.
This God is the true. That's why the work of the Holy Spirit inside you is to help.
Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kusaidia.
There are anyone who here Holy Spirit reviews somebody the fake prophet,
Je, kuna mtu yeyote hapa ambaye Roho Mtakatifu amemfunulia kwamba nabii fulani ni nabii wa uongo, ni mchungaji wa uongo, ni mtume wa uongo?
fake pastor, fake apostle? I'm here to remind you.
Niko hapa ninakukumbusha, omba tena, muulize Roho Mtakatifu akupe ujasiri uende kwa huyo mchungaji, yule mtumishi wa Mungu, upate mazungumzo na yeye.
Pray again. Ask Holy Spirit to give you confidence to go to that person, that man of God, to have conversation with him. Hello?
Hello?
If it is easy. Now out of it,
Tofauti na hapo,
you are doing a wrong job.
unafanya jambo ambalo sio sahihi.
Wrong job.
Unafanya kazi sio sahihi.
If God can give his servant favor before the kings,
Kama Mungu anaweza kumpa mtumishi wake kibali mbele za wafalme, mbele ya marais, kwa nini wewe usiende?
before the president, why should not go there? Because the one who is new is greater more than the one who is in the world.
Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu.
Yes.
Ndio.
So why now is fearing to go to tell the person the truth?
Kwa hiyo sasa kwa nini unaogopa kwenda kumwambia mtu kweli?
Rais huyu yuko hivi. Rais huyu yuko hivi. It is not the Holy Spirit in you.
Sio Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm trying to tell you one thing very important.
Najaribu kuambia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana.
The Spirit of God in you, it is not to condemn anyone.
Roho wa Mungu ndani yako si kwa ajili ya kumhukumu yeyote,
It's to teach somebody.
ni kumfundisha mtu.
If the Holy Spirit, he review you about somebody prophet is a fake.
Kama Roho Mtakatifu amekufunulia kwa habari ya nabii fulani si halisi, mpendwa, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye gizani.
My dear, the one who is in you is great more than the one who is in darkness. The one who is in you is great more than the one who is in this world.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule wa ulimwengu huu.
The one who is in you is teaching you to become fearless
Aliye ndani yako anakufundisha kuwa usiye na hofu,
because he's a helper.
kwa sababu ni msaidizi.
My dear, why is quiet?
Mpendwa, anapokuwa kimya,
He sent Elijah to help the prophet of Baal.
alimtuma Eliya kuwasaidia manabii wa Baali.
He went there.
Alienda.
You know, say far. He went there.
Hakwenda mbali, aliwaendea.
You.
Wewe
Thank you. Yule, alikuwa na Mungu kamwacha zamani. Nenda kamrudishe kwa Mungu. Go there. Kwa nini mtu amwache Mungu na unamwangalia? Why?
kwa nini?
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotoka.
Remember you are falling down. How many times you fall down in your Christianity journey?
Kumbuka maanguko yako. Ni mara ngapi umeanguka katika safari ya Kikristo?
How many times? Go there.
Nenda omba kibali.
Ask permission. Who he is? He's a human being like you.
Wewe, yeye ni nani? Ni mwanadamu kama wewe.
Go.
Nenda.
If God reveals something about your presence
Kama Mungu amekufunulia jambo kwa habari ya rais wako au kiongozi yeyote,
or any leader, just go.
nenda omba kibali.
Ask permission. Hakuna kiongozi wa nchi asiyefikika Roho Mtakatifu akikutuma. I repeat again.
Narudia tena,
Hakuna kiongozi wa nchi Roho Mtakatifu akikutuma asiyefikika. Ila tu we are still living in a dark life.
lakini tunaendelea kuishi kwenye maisha ya giza.
We have many human words.
Tuna maneno mengi ya kibinadamu sana.
Go to that person.
Nenda kwa huyo mtu, kama ni rais anafanya kisicho sahihi, mpendwa,
If it is a president, he is doing not right. My dear, president is not God.
rais sio Mungu,
It's a president, human being like you, is trusted by the grace to be a president.
ni rais mwanadamu kama wewe, ameaminiwa tu kwa neema kuwa rais.
There will be time you'll be out of that city.
Kuna wakati atatoka kwenye hicho kiti.
Use that time peacefully to help.
Tumia huo muda vizuri ili kumsaidia.
Yeah. Use that time peacefully.
Tumia huo muda kwa amani kabisa.
You have Holy Spirit.
Unaye Roho Mtakatifu
Nyinyi mlio wa roho warejesheni. Walio wa nini? Mlio wa roho warudisheni waliovunjika moyo. Kwa nini? Kwa moyo wa nini? Wa upole, right?
wa upole.
Mlio wa roho wahukumuni. Eh?
No.
Nyinyi mlio wa nini? Ask yourself kama ni wa roho.
Hebu jiulize mwenyewe.
Ask yourself. Asema nyinyi ni wa roho. Yaani rejezaneni kwa roho nini? Ya upole. Go to that prophet.
Mwite huyo nabii.
Go to that minister.
Nenda kwa huyo mtumishi.
Ask permission.
Omba kibali.
Kama mtu tu ana shida ya ndoa, anaomba kibali kwa nabii ambaye wewe unasema sio wa kweli, anapata kibali. Wewe unaogopa nini? Mtu ana shida ya ndoa, anapambana, anakwenda kuomba kibali kwa nabii ambaye wewe unasema ni muongo, na anapata kibali kusolve jambo lake la ndoa. Wewe unashindwaje kupata kibali kama mtu mgonjwa ambaye una tumbo na tumbo la kuhara ndani?
Na tumbo la kuhara, sielewi nikilala na unguruma, kumbe na message nyingine kabisa. Because you know, nikienda nao taratibu nikiwaambia nataka kuongea, Mungu akasema na mimi kitu, hawawezi kukubalia. Na tumbo linanialisha kweli kweli. Na nakabwa usiku na wachawi. Kumuona shingapi? 100,000. Pa 100,000. Unaenda kama wao upate msaada wa kuwasaidia wao.
Amen.
You go there, you enter inside the face to face.
Uso kwa uso.
Bwana Yesu asifiwe baba. Salamu, wanaendeleaje? Vizuri. Hongera kwa kazi ya Mungu. Hongera. Mimi ni so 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 so. Lakini nimekuwa nikiomba nikishuhudiwa kuna hichi na hichi na hichi. Baba, Mungu anakupenda, lakini haya sijui, ila tumesikia ndani yangu nimesukumwa niongee na wewe. Haya sio mazuri kabisa. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini pia kwenye hili naomba tu wasaidie watoto wa Mungu. Na mimi nakuomba kabisa, baba, unatoa message yako pale. Mwenye hekima atakusikiliza, ataongea na wewe ene so so so. Kama kitu wewe ukielewi atakuambia. Praise God, hallelujah. That's the meaning of Christian.
Hiyo ndio maana ya kuwa Mkristo.
Check yourself.
Jichunguze.
Check yourself.
Jichunguze.
Check yourself.
Jichunguze.
That's the meaning of the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
If you want to see Holy Spirit ministering in you, flowing in you,
Kama unahitaji kumuona Roho Mtakatifu akikuhudumia na kutiririka ndani yako,
be ready to learn.
uwe tayari kujifunza.
Shut up your mouth, stay away from the one who condemning somebody.
Fumba kinywa chako, kaa mbali na mtu anayewahukumu watu wengine.
Akisema tu kwamba, oh, unajua fulani, fulani, ambia, hey, my dear, tumefundishwa kwamba nenda kamfu. Si unamjua, unamwogopea nini? Yaani mama Kitindi kwa Mwegomole hapa, anafika hatua kwa, anakuja kwa mama nani? Mama Konso. Hey, Konso, mama Mwegomole kwa kweli, yani nakaa naye tu basi, lakini tabia yake ni mbaya, mbaya. Kuna meno ngole. Baadaye kwenye maombi mpo wote. Speaking in tongues, sababu tena. Sababu tena, sababu, sababu, sababu. Po, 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 to, po, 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 to, po. After finishing to do what you are doing and listening, Holy Spirit not be your portion.
Kutokumsikiliza Roho Mtakatifu kusiwe fungu lako.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.